Mimi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, mchango wangu wa kwanza nimeshautoa tayari na upo YouTube. Nilihamasisha watu kuheshimu kanuni za usafi kama walivyotamka viongozi wetu wa Afrika na dunia nzima. Lakini pia mchango wangu wa pili, mimi nimeamua nibaki katika maombi, kuwaombea ndugu zangu, marafiki na wale wote ambao wameathirika na ugonjwa wa coronavirus. Na ndio maana sikutaka kutunga wimbo kwa sababu corona itapita, tunaamini Mungu atafanya njia, corona itapita na huo wimbo utakuwa hauna maana tena. Na tukio lingine tena likitokea tena nitunge wimbo nalo litapita. Kwa hivyo mimi niliamua niimbe nyimbo za kumsifu Mungu, za kumsifu Yesu, kwa sababu yeye ndio kuna uwezo wa kutuvusha katika kipindi hiki kigumu na kizito.